Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati, wanauliza kwa nini mashambulizi ya Iran dhidi ya Israeli yaligonga mwamba. Katika uchambuzi wa gazeti la leo tunaangalia migogoro katika Mashariki ya Kati, hasa Gaza, na katika mustakabali huu tunajadili msimamo katika utawala wa Bwana Biden juu ya mateso ya raia katika ukanda huo. Tunaanza kwanza na mgogoro kati ya Israeli pamoja na Irani kutoka katika gazeti la Jerusalem Post ambalo limechapisha makala ya mwandishi Neville kuhusu mashambulizi ya Iran dhidi ya Israeli pamoja na matokeo yake kwa Teherani na katika eneo hilo. Mwandishi huyo anaamini kwamba viongozi wa Irani wanataka kuiangamiza dunia, kuitawala Mashariki ya Kati na kupindua mifumo ya demokrasia kwa magharibi ambao Marekani ni mwakilishi muhimu zaidi na kuifuata hali ya Israeli na kulazimisha imani ya Kishia katika Uislamu wa dunia. Mwandishi anasema kwamba ulimwengu wa magharibi, ukubali usikubali, kwa wapiganaji wa Irani, Israeli inapigania uhuru wa ulimwengu wote. Hakuna shaka kwamba Irani inataka kuiangamiza Israeli na sio njia nyingine, alisema mwandishi huyo, akimaanisha shambulio la Aprili 13 dhidi ya Israeli kama ni kosa kubwa la kimkakati na mabadiliko makubwa katika sera ya Irani. Mwandishi huyo anaamini kuwa shambulio hilo la Irani lilikuwa na matokeo mabaya na yawezekana kwa Teherani, kwani lilikuwa ni shambulio la kwanza kabisa la moja kwa moja la Irani dhidi ya Israeli. Mwandishi anasema kwamba uamuzi wa kuanzisha shambulio hilo huenda ulifanywa kwa kuzingatia uelewa mbaya kuhusu ukweli wa Israeli kwamba ni katika hali ya udhaifu ambayo haijawahi kuwa hapo awali, kwamba inajihusisha na vita huko Gaza ambapo haijafanikiwa kuiangamiza Hamasi au kuwakomboa mateka. Inalaaniwa na pande zote kutokana na idadi kubwa ya vifo vya raia na inapokea mashambulizi ya kila siku kutoka kwa Hezbollah nchini Lebanoni kaskazini na kutoka kwa Wahouthi nchini Yemen kusini. Mwandishi anaendelea kwamba mamia ya ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze pamoja na makombora ya masafa marefu na makombora ya bastiki yangeweza kuishinda Israeli na kwamba angalau 50% tu ya makombora hayo yangeshambulia maeneo yao. Lakini kilichotokea ni kinyume cha matarajio ya Irani pamoja na washauri wake katika mji wa Teherani, ambao wote walipuuza jukumu la washirika wa Israeli kutoka ndani ya eneo hilo ama nje katika eneo hilo, kwa mujibu wa mwandishi huyo. Mwandishi anakumbuka nukuu ambayo imehusishwa na Albert Fanders kwamba utulivu unarudia makosa sawa na matumaini ya matokeo tofauti, akimaanisha katika suala hilo kwa shambulio la pili la Irani mnamo Oktoba 1 ambalo Israeli ilijibu mnamo Oktoba 25. Kwa hiyo basi hakuna shaka kwamba Israeli pamoja na Irani zina mgogoro, hata kama hakuna hata mmoja wao aliyetangaza rasmi vita dhidi ya mwingine. Hii imeelezea ubatili wa kusaini makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano kwa mujibu wa mwandishi huyo. Tukiendelea na gazeti la Washington Post, tunasoma makala ya David Agles kuhusu kuwalinda raia wa Gaza au kuacha kuipatia Israeli silaha katika vita hivi. Mwandishi anasema kwamba matokeo ya raia katika ukanda wa Gaza yamekuwa ni magumu zaidi baada ya Israeli kupiga marufuku shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la misaada pamoja na kazi kwa wakimbizi wa Kipalestina mnamo Oktoba 28, na hivyo kusitisha jukumu la shirika la Umoja wa Mataifa katika kuwapa raia wa Palestina chakula, dawa pamoja na maji pamoja na huduma za elimu. Mwandishi huyo amebainisha kuwa uamuzi wa marufuku ambao umechukuliwa na bunge la Israeli ulikuwa ni kukataa moja kwa moja ombi ambalo limewasilishwa na utawala wa Marekani ambao umeongozwa na rais ambaye anaondoka Marekani, Joe Biden. Katika barua ambayo imetiwa saini na katibu wa mambo ya nje wa ulinzi wa Marekani Antony Blinken, Lloyd Austin, Utawala wa Bwana Biden ulionya Israeli dhidi ya kupiga marufuku shughuli za shirika hilo la UNRWA, ikisema kuwa itadhoofisha kazi ya kutoa misaada pale Gaza. Hata hivyo, mwandishi anasema kwamba Israeli ilipuuza onyo la Marekani na kupitisha sheria yake kwa majibu. Mwandishi huyo anasema kuwa Israeli huenda ikalazimika kabisa kujibu barua kutoka kwa Biden pamoja na waziri wa ulinzi Austin ya tarehe 13 Oktoba. Wanasema leo, akibainisha kwamba mwandishi huyo mshauri wa karibu kabisa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitakiwa kuzungumza na Blinken siku ya Jumatatu jioni kuhusu barua hiyo. Ujumbe wa Marekani unajumuisha onyo la kukata misaada ya kijeshi kwa Israeli ikiwa hatua hiyo haitajibu hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, ambako watu takriban milioni 1.7 wa Gaza wamefurika katika kambi za pwani, ambako maroli ambayo yanabeba misaada yamekwama katika vivuko na ambapo mashirika ya misaada hayawezi kutoa mahitaji muhimu, kwa mujibu wa mwandishi huyo. Mwandishi huyo anasema kwamba ujumbe huo wa Marekani pia umekuwa ni wa kipekee na ni wa kulazimisha kwa kuwa ulizingatia mkataba wa usalama wa taifa ambao umetolewa mwezi Februari, ambao umeeleza kuwa nchi yoyote ambayo imepokea silaha kutoka Marekani lazima iheshimu haki za kibinadamu. Mwandishi anasema kuwa timu ya utawala ya Bwana Biden inachukulia ushirikiano kutoka kwa Israeli kama ni suala ambalo haliwezekani, sawa na alivyosema afisa mmoja, akionyesha kushindwa kabisa kwa jaribio la mara kwa mara la Bwana Blinken tangu siku za kwanza za vita kuwashindikiza Waisraeli kushirikiana ili kupeleka misaada ya kibinadamu katika ukanda huo wa Gaza. Mwandishi anasema kuwa waziri wa zamani wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant wakati mwingine aliingilia kati kujibu ombi la Bwana Blinken la kupeleka misaada kwa raia huko Gaza, na sasa Netanyahu amemfukuza kazi, ambaye utawala wa Marekani ulimtegemea zaidi ya mtu mwingine yeyote katika serikali ya Netanyahu katika suala hilo. Mwandishi amehitimisha kwa kusema kwamba Biden alitoa wito kwa Israeli kuchukua hatua ya kuweka muda kwa Netanyahu kuchukua hatua hiyo. Maneno hayana maana tena. Mwandishi anahitimisha tu akisema huu ni mtihani wa mwisho kwa rais ambaye anaondoka. Iwapo Israeli haitachukua hatua za haraka kuwalinda raia katika ukanda wa Gaza, basi Marekani inalazimika kisheria kabisa kuacha kuiuzia Israeli silaha ambazo inatumia katika vita ambavyo vilipaswa kabisa kumalizika miezi kadhaa iliyopita.